Kuwa na moyo wa kuwasitiri watumishi wa Mungu. Acha niombe. Baba, libariki neno lako katika jina la Yesu. Bariki wanaokwenda kusikia neno hili Baba, wakaelewe na hatimaye wakaweze kulitendea kazi. Na ibariki na mtumishi wako ambaye anakwenda kunena, nitumie sasa na mapenzi yako. Naalika uwepo wako na nguvu zako na malaika wako. Ninanyamazisha kila sauti za shetani. Ninaamuru sasa na ninafungulia sauti yako Mungu ikasikike kupitia mawazo yetu, kupitia sauti ya ndani. Baba, tusaidie na ukatupe kuelewa kile ambacho umekusudia kuelewa, katika jina la Yesu, amen. Kuwa na moyo wa kuwasitiri watumishi wa Mungu. Kuwa na moyo wa kuwasitiri watumishi wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusitiri ni nini? Kusitiri ni hali ya kufunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hali ya kuwaficha, ni hali ya kuwafunika. Unaweza ukafunika udhaifu, unaweza ukafunika shida zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaweza ukafunika makosa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu soma leo waraka wa kwanza Petro. Waraka wa Petro sura ya 4 mstari wa 8. Kwa hiyo kusitiri ni tabia za watu walio na upendo.
Waraka
Petro wa kwanza 4:8.
wa kwanza Petro 4:8 nao unasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Karibishane ninyi kwa ninyi pasipo manung'uniko, kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama, tumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipengele sema kwa sababu upendo unasitiri wingi wa nini? Anaposema kusitiri, yaani upendo wa Mungu hauaibishi mwenye dhambi. Kwa hiyo kwa kusema hivi si kana kwamba tufiche makosa, lakini tujaribu kutatua matatizo kwa njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusitiri ni kufunika kwa nia njema, kwa nia ya kusaidia, si kuaibisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunika. Ndio maana mtu anapovaa mavazi marefu tunasema amesitiri mwili wake, amefunika mwili wake. Kwa hiyo kusitiri ni kufanya kitu kiwe salama, kitu kiheshimike, ni kuondoa aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe watu wenye tabia ya kuwasitiri watumishi wa Mungu, si watumishi, hata sisi wapendwa kwa wapendwa. Ninapomsaidia mtu fulani asiaibike, tayari nimemsitiri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kuwa na moyo wa kuwasitiri watumishi wa Mungu, na huu moyo ni moyo wa upendo. Anasema upendo unasitiri wingi wa dhambi, unasitiri. Ndio maana Paulo anasema wanawake mvae nguo za kujisitiri, kwa sababu kuonekana, kuna maungo mengine yakionekana inakuwa tayari kama udhalilishaji, inakuwa unajiaibisha. Hebu jenga picha, mwanamke asiyejisitiri mwili wake anajiaibisha, anaaibisha kama ameolewa, anaaibisha mume wake na anamwaibisha Mungu wake. So kuna viungo vingine vinatakiwa vifunikwe. Haleluya! Sasa kuna wakati mwingine Watumishi wa Mungu eza anaweza akawa anapita changamoto, wanaweza kawa wamejikwaa. Kuna wakati mwingine natakiwa tuwasitiri kama tunawapenda, kuto kuwaibisha. Si watumishi, hata sisi pia tunasema mpendane ninyi. Upendo unasitiri makosa. Mungu atusaidie jamani, haleluya. Kwa nini tuwe na moyo wa kusitiri? Kwa sababu Mungu mwenyewe naye ana tabia ya kutusitiri. Hebu soma Zaburi 27 mstari wa kwanza hadi wa sita. Zaburi 27 mstari wa kwanza hadi wa sita. Mtumishi wa Mungu Daudi anazungumza kitu kizito sana.
Zaburi 27 mstari wa kwanza mpaka wa saba. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Daudi huyu.
Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri bandani,
Mradi atanisitiri bandani,
bandani mwake siku ya mabaya. Atanistiri katika stara ya hekima yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana.
Oh, makofi kwa Yesu. Daudi anasema ili mradi atanisitiri bandani mwake. Mchana wa leo Bwana kusitiri katika hema yake. Mungu wetu ana tabia ya kusitiri, kuwaficha watu wake wasipatwe na mabaya. Maana kuna siku zinakuja za mabaya, kama Mungu hata tusitiri, nataka nikwambie mabaya yanaweza yakatupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo unasitiri. Kwa nini Mungu anatusitiri? Kwa sababu anatupenda. Na sisi kama tuna upendo wa agape, upendo wa Mungu, ni lazima tunapaswa tusitiri watumishi wa Mungu, tusitiri wapendwa wenzetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikupe mtu mwenye moyo wa kusitiri watu wengine, kusitiri watumishi wa Mungu, huyo mtu ni mtu wa kukimbiliwa. Unashangaa mtu anaweza akakosea, sema nikienda kwa fulani hata nitangaza, bali atanisaidia kutokana na makosa yangu, atanisaidia, ataniwezesha. Tuwe na hali ya kusitiriana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema na kunifunika juu na kuniinua juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ngapi Mungu amekustiri? Daudi anasema kama Bwana ungehesabu maovu, ni nani angesimama? Kuna mambo mengi Mungu ametusitiri, lakini sisi tumekuwa wazito kusitiri wengine. Naposema kusitiri, wapendwa, ni kufunika, ni kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mtu asiaibike. Mtu anataka kufukuzwa kodi, mtu anataka kufukuzwa, mtoto anataka kufukuzwa ada. Nataka nikwambie, unapomwezesha yule mtoto akaendelea kusoma, umemsitiri kwa jina la Yesu. Sababu usipofanya hivyo anakuwa wazi, yani aibu yake, udhaifu wake unakuwa wazi. Ndio maana kusitiri mavazi, unafunika aibu ya mtu, unafunika uchi wa mtu, ili asibaki kuwa uchi, ili asibaki kuwa na shida, naye ainue kichwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana kusitiri katika banda lake.
Bwana tuinulie vichwa vyetu juu ya mwamba, na mwamba ni Yesu. Haleluya!
Amen.
Mwamba ni Yesu. Haleluya! Nataka nikwambie mtu wa kwanza ambaye ana moyo wa kusitiri zaidi ni Yesu. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alikufa kwa ajili ya makosa yetu. Hii yote ni moyo wa kusitiri. Alikuwa na uwezo wa kutuweka wazi, lakini akatufunika, akatupa haki, akachukua makosa yetu, akachukua haki yake akatupatia. Haleluya! Huyu ni mwamba wa ajabu sana.
Amina.
Huyu ni mwamba wa ajabu sana.
Amen.
Alimwaga damu kwa ajili yetu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Na sisi tujitoe kwa ajili ya wengine, wale ambao wana shida, wale wanaotukimbilia, tuwasitiri wakawe salama.
Amina. Amen.
Nataka nikwambie, kila mtu aliye na moyo wa kusitiri, Mungu huwa anamuinua.
Amina.
Mungu huwa anambariki.
Amina.
Tunajifunza kwa Rahabu, aliwasitiri wale wapelelezi wawili, aliwasitiri watumishi wa Mungu. Maaskari wanawatafuta, akasema sikujua walikoenda, wamepita huku. Kusitiri ni kuficha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuficha kile kitu kisipatikane na mabaya, na unaficha kwa nia ya kukisaidia, sio unaficha kwa nia ya kukiangamiza, sio unaficha kwa nia ya kukizalilisha. Unaficha kwa nia ya kukisaidia, unaficha kwa nia ya kukiokoa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Mwanamke Rahabu kahaba akawaficha juu ya dari wale wa jamaa, wale watumishi, akasema najua nyinyi ni watu sahihi, nyinyi ni watumishi wa Mungu. Njoni, njoni, njoni kwenye dari, panda hapa, fungua. Wakapanda juu ya dari, wakakaa. Akakaa mlangoni, yamkini alikuwa anasoma. Wakaja maskari, wana mitutu, wanasema kuna watu tumesikia wameingia kwenye nyumba yako, hao watu watoe mara moja, tunataka tuwateketeze, tunataka tuwaue hadharani. Hao watu si wazuri, hao ni watu wa Israeli. Mungu wao tumesikia habari zake kwamba aligawanya bahari, hao watu ni hatari, na tumesikia wanakuja kumiliki Yeriko. Sasa Rahabu watoe. Mwanamke akasimama kwa moyo wa kuwasitiri watumishi wa Mungu, anasema sikuwaona walikotoka wala walikoelekea, lakini walipita waliendelea hivi, hebu piteni, fateni hivi, yamkini wameenda hivi.
Amina.
Akawasitiri, mbingu ikafurahi. Nataka nikwambie, moyo wa Mungu unawapenda wanaositiri, walio na moyo wa kusitiri.
Amina.
Oh, upendo unasitiri wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki. Mungu akusitiri katika hema yake. Mungu akusitiri katika banda lake.
Amina.
Mabaya yasikupate kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya. Bwana kusitiri, Bwana kusitiri katika hema yako, usiaibike katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwanamke akawasitiri. Nimesema anaposema kusitiri, sio unaficha maovu kwa nia uendelee kufanya maovu. Hapana, mtu amefanya uovu, hutaki kumdhalilisha, lakini unataka umsaidie kwa nia njema kama apendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata Yusufu baba yake na Yesu alipoona Mariamu ana mimba, Biblia inasema akaazimia kumwacha kwa siri. Aliazimia moyoni, kwa lugha nyingine alimsitiri, hakutaka kumwaibisha, hakutaka kumwaibisha. Yesu hakuja kutuaibisha kwenye dhambi zetu. Alikuwa na uwezo wa kutudhalilisha, lakini alitusitiri, akatuokoa, akatuita kwenye nyumba yake.
Amina.
Kwa sisi watumishi wa Mungu tuwasitiri. Wapendwa, tusitiriane.
Amina.
Baba msitiri mama, mama msitiri baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa tusitiriane, kanisa tusitiri watumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amina.
Ili mradi atanisitiri. Mungu anasitiri. Rahabu akapata nyayo za Mungu akasitiri.
Mungu akasema, sitaangalia ukahaba wako, sitaangalia makosa yako, kwa sababu una moyo wa kuwasitiri watumishi wangu. Tayari umeponya familia yako, umeponya wazazi wako, umeponya kazi yako, umeponya ndoa yako, umeponya watoto wako, umeponya mali zako, umeponya, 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 umeponya.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. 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 Amina.
Rahabu wakamwambia, weka alama ya uaminifu. Haleluya!
Amen.
Watu wa Mungu wanapigwa vita duniani. Ukisikia mtu mwingine au mtumishi, ujue ile ni nyota imeanguka. Usije ukashangilia kama watu wa mataifa wanatafuta makosa ya wachungaji. Wewe uwasitiri, maana aibu ya kiongozi ni mbingu inahuzunika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amen.
Shetani siku zote anatafuta mabaya kwa watumishi wa Mungu. Wewe usio mtu wa kutafuta mabaya, tafuta mema, uwasitiri, uwasitiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mungu atusaidie. Hebu soma kitabu cha Mwanzo, soma kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 18.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Ehe,
Mwanzo 9 kuanzia mstari wa 8.
Wa 18.
Wa 18. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu na Hamu na Yafethi. Na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shemu na Yafethi wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalivuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamfanikisha Yafethi, naye na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona habari za Nuhu, watoto wawili au watoto watatu ambao kwa hao waliujaza ulimwengu. Kulikuwa na Shemu, kulikuwa na Hamu, kulikuwa na Yafeti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema Nuhu alipanda mizabibu, yale matunda ya mizabibu akatengeneza mvinyo, akanywa mpaka akalewa. Yamkini kwa pombe, yamkini mafanikio. Yule huyu mtumishi, yamkini yale mafanikio aliyopata akalewa. Unaweza si ulevi, unaweza kuwa ni ulevi wa mafanikio, akajisahau mpaka akawa uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa amelewa na akiwa uchi, akalala chali. Alipolala yamkini ilikuwa sebuleni, Biblia ilificha, lakini sehemu ambayo ilikuwa wazi nyumbani kwake. Hamu alipokuwa anaingia au anaenda, akamwona baba yake akiwa amelala uchi. Mwingine alienda kutangaza uchi wa baba yake. Kama ni mama, ulikaa kwenye tumbo lake miezi 9. Haleluya. Tuwasitiri. Haleluya. Hukumu tunamwachia Mungu, ndiye anayehukumu. Kwa wale watoto wakasema sisi hatutamcheka wala hatutamhukumu. Wakamsitiri. Alipoamka tu yule mzee, Cha kwanza kutamka laana, hakutamka kwa mwanawe Hamu, alitamka kwa mjukuu wake anaitwa Kanaani. Alipoamka tu, hebu jenga picha jinsi Mungu alivyo. Kanaani yamkini kalikuwa kanacheza mpira kule, hakajui kumbe baba amekosea. Wapendwa, makosa mengine tunapofanya tunawaletelezea watoto wetu. Yamkini Kanaani kanacheza go go, kumbe babake kule anacheka uchi wa mtumishi wa Mungu ambaye ni babake. Yamkini alitangaza mpaka wale wanaenda kumsitiri, yamkini akasema jamani, njoni muone kazee kale kalikuwa kanasema kameokoka, si baba yangu. Anasema hakuna cha utumishi, njoni muone kalivyokaa uchi. Wakina Yafeti wasema usifanye hivyo Hamu, usifanye hivyo, usifanye hivyo, hiyo sio njia sahihi. Kwa hiyo alipoamka akasema na alaniwe Kanaani, na alaniwe Kanaani, awe mtumwa wa ndugu zake. Kanacheza kajukuka Nuhu, tayari laana inashuka juu yake. Pa! Mungu akusaidie, Mungu atusaidie.
Amina.
Hiyo ni wazazi wetu, tuwasitiri.
Amen.
Haleluya. Unapomfanyia mzazi wako mabaya, nataka nikwambie unapanda kwa kizazi chako. Akatamka laana ile mzee, akatamka laana, akaanza kutamka baraka. Kumbuka, si kana kwamba ameambiwa, ni Roho Mtakatifu alimwambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anayestiri hakuona udhaifu wa Nuhu, yeye akamwambia kitendo alichokifanya mwanao huyu Hamu si kitendo kizuri. Nataka nikwambie, ulipokuwa umelala huko uchi, mimi sikuhukumu Mungu, lakini huyu mtoto wako aliyetoka kwenye kiuno chako amekufanyia mabaya, amekucheka, amekudharau, hajakusitiri, lakini hawa watoto wawili wamekusitiri. Sasa tamka mbaya, si kwa mtoto wako, tamka kwa vitoto vyake, kizazi chake chote kiwe ni laana. Akasema abarikiwe Shemu na Kanaani awe mtumwa wake, na Mungu amfanikishe Yafeti. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Nataka nikwambie, tukiwa na moyo wa kuwasitiri watumishi wa Mungu, tutalisi baraka za Mungu, tutafanikiwa kama Yafeti. Haleluya!
Amina.
Pokea mafanikio, pokea baraka za Mungu.
I receive.
Wewe ambaye una moyo wa kusitiri, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Usicheke aibu ya watu wa Mungu, usishangilie mtumishi wa Mungu anapoanguka. Penda mwenzako, usishangilie. Mika anasema usifurahi adui yangu niangukapo nitasimama tena. Jamani, kusema hivi si kana kwamba nahalalisha dhambi. Hapana, nataka tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa njia iliyo njema, kusitiri. Kwa hiyo Yafeti, Shemu akabarikiwa na vizazi vyao, Hamu akaambulia laana. Rahabu kahaba, kitendo cha kusitiri watumishi wa Mungu, Mungu akamhesabia haki, wazazi wake wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kusitiri. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Ndio maana anasema upendo unasitiri, anasema upendo hauhesabu mabaya. Halafu unaamua kumsaidia mtu aliyekufanyia mabaya, unamsaidia uhesabu mabaya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini pia kwa watumishi wa Mungu unaficha, unasimama kumsaidia. Hutaki kuona anaibika, hutaki kuona anadhalilika, hutaki kuona anahangaika, unamsitiri. Mungu atusaidie.
Soma Yakobo 5:19. Yakobo 5:19. Oh Yesu tusaidie. Yakobo 5:19 hadi 20. Waraka wa Yakobo mbele ya Waebrania 5:19 hadi 20.
Yakobo 5:19 mpaka 20. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti, na kufunika wingi wa dhambi.
Na kusitiri wingi wa dhambi. Tuwe watu wa kurejeza. Haleluya.
Amen.
Tuwe watu wa kufanyaje? Wa kurejeza. Kwa hiyo kanisa, mchana wa leo Mungu anataka tuwe na moyo wa kuwasitiri watumishi wa Mungu. Maana tabia ya kusitiri ni tabia ya kimungu. Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni moyo wa Mungu, ni tabia ya kimungu kusitiri. Kusitiri. Kwa tusitiri watumishi wa Mungu, tusitiriane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapomnunulia mtu mavazi unamsitiri, kama yule baba alimsitiri. Mtu mwingine anaweza kama amefukuzwa, hana sehemu, unapomhifadhi kwako, yule ndugu alinisitiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumweka mtu ni kumsitiri, kwamba kipindi fulani angeaibika bila wewe, lakini unapomsitiri tayari aibu inakuwa haipati. Ndivyo Mungu anavyofanya, anatusitiri. Tusitiriane sisi kwa sisi.
Amina.
Tufichiane aibu sisi kwa sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusaidiane sisi kwa sisi. Tuteteane sisi kwa sisi. Tusemeane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amina.
Ni lazima tuwe na moyo wa kusitiri. Tuwe na moyo na tabia ya kusitiri. Mungu akusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Ni kufunika. Ni kufunika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nadhani umepata kitu.